Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto wameweza kuingia katika sintofahamu baada ya kuonekana kwamba wamefurahia Diamond kukosa tuzo. Sasa Team Zari, najua hawa wanamwakilisha Zari the Boss Lady, wameonekana kuweza kuwashutumu na kuweza kuwashushia maneno ambayo ni makali, ikiendana kabisa kwamba ni watu ambao walitoka mbali sana. Nazungumzia Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch, wametoka maisha magumu sana, na kipindi hicho tunakumbuka ni kwamba Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, yani hizi picha zilipigwa kipindi hicho walikuwa wana haso kutafuta maisha na kuwa masuperstar kama ilivyo leo. Sasa baada ya ushindi kuelekea kule Nigeria, ni kwamba wameweza kumwakilisha Zari na kusema kwamba so I hear the Teams are celebrating today and tomorrow they will come here crying for child support. Kwamba nimesikia kwamba wanasherehekea leo, lakini najua kesho watakuja kuomba hela ya support. Yani maana yake hawa wote ni kwamba ni baby mama wa Diamond, ni kwamba leo wanafurahi na kucheka. Sasa ni kwamba alionekana Hamisa akiwa anacheza nyimbo ya Diamond na pia ni ya Harmonize la Sanda Kalawe, na baada ya hapo tukaona Tanasha Donna Oketch akakaa kimya wala hajazungumza chochote. Sasa wanasema hivi kwamba inawezekana kabisa kwamba leo hii wanafurahia, lakini kesho watakuja kuomba msaada wa watoto, kwa sababu najua Tanasha yupo na NJ Naseeb Junior, Simba mtoto, lakini pia tunaona Hamisa yupo na Dylan. Sasa walisema hivyo kupitia ukurasa wao wa Instagram wakimwakilisha Zari kwamba hawa watu, nazungumzia Hamisa pamoja na Tanasha, wanafurahia kuona Diamond anakosa tuzo. Sasa mmoja akasema kwamba haka kamanzi ka kushoto, na imani anazungumzia Tanasha, jamani, akawa amecheka. Mwingine akasema Zoo is not wise, au sio? She is beating the hand that feed them the courage. She has trolling her boss kid. Does mean Tanasha is behind the scenes. We will see where this will get them. Kwamba yani Zari, au sio bwana, kwamba yeye sio mpole, anawapiga kwa mikono ya kuweza kuwapa chakula na kuweza kuwapa courage, kuweza kuwapa nguvu, au sio? Kwa hiyo inabidi na pia anawakuza watoto wake Tiffah pamoja na Nillan katika maisha ya kitajiri. Kwa hiyo Tanasha yuko behind the scene, au sio? Kwa tutaona ni jinsi gani kwamba atawapata. Mwingine anasema child support for a child that is not his. This is bitterness and jealousy. It's because he stopped paying for another man's, au sio? Akasema for another man's child and they want destroy him. He should just announce the DNA result. Kwamba hii kitu ya watoto hii, au sio, kuweza kuwasupport watoto, au sio, sio kwa ajili ya watoto, kwa sababu hii ni uchungu na wivu, kwa sababu ameacha, au sio, kuwalipia watoto wa mwanaume mwingine. Kwa hiyo wanataka kumharibu. Kwa hiyo inabidi aombe majibu ya DNA. Yaani hapa huyu shabiki anasema kwamba Diamond ameacha kabisa kuweza kuwasaidia hawa Hamisa pamoja na Tanasha, kwa sababu ni kitu ambacho kinauma, kwa sababu huwezi kuweza kulea mtoto wa mwanaume mwingine. Kwa hiyo inabidi aweze kuomba majibu ya DNA, au sio, majibu ya DNA ili aweze kujua ukweli kwamba nani ni nani. Haya, mmoja sema you can bet on this that she will do that, juu anajua ukweli, au sio? Mwingine sema I mean she will never ever attempt to do a DNA test, kwamba hawezi kufanya DNA test hata siku moja. Msema they have already done it, hence child support stop his, he just hasn't announced him.
hasn't announced it, kwamba alishaacha kutoa hizo child support. Kwa hiyo yeye hawezi kuomba kitu kama hicho cha DNA na vitu vingine. Amesema maybe Team Misa but niko kwa grupu ya Tanasha moja moja, na to be honest they are not happy at all jamani, kwamba pengine Team Hamisa lakini niko katika grupu la Tanasha, kwa kweli hawana furaha hata kidogo. Haya, mwingine anasema kwamba hujaona vile Zula anavyochekesha na yeye ndiye kiranja mkuu wa Tanasha. Haya, mwingine nimependa picha ya kushoto. You mean my DP photo. Haya, mwingine akasema they don't want him to prosper but at the same time they are crying for child support. While Zari's kid are effortless getting cream do cream treatment from their dad. Kwamba hao wote wanalia kupata msaada, au sio? Lakini watoto wa Zari hawatumii nguvu yoyote kupata treatment kutoka kwa baba yao, au sio? Mwingine sema but why so much? I hate when someone is representing your country. I feel Diamond has worked hard to put Tanzania on the map and respect should be put on his name. Tough luck, but one day he will surely get it. All point is not to stop working hard. Kwamba nachukia sana mtu ambaye anawakilisha nchi yenu, na ninajisikia Diamond anapambana sana na pia ameweza kuweka Tanzania katika ramani. Kwa hiyo anabidi aweke heshima, au sio, na jina lake. Kwa hiyo kwa kazi anayoifanya kwa hiyo hakuna mtu atakiwa ambaye anatakiwa kumzuia Diamond. Kwa hiyo ni kama anazungumzia kwamba Diamond jinsi ambavyo anapambana kimataifa, jinsi anavyoweka jina lake vizuri. Haya, maoni ni mengi sana. Mmoja akasema stupid wicked people, they are love to papa like Pugi ameweka picture na kids wake wanakopi T na N. Mama dogo ameweka picture yake na NJ wanacheka papa. These two ladies are wicked, alafu wanataka pesa kwa papa. Kwamba hawa watu ni kwamba wanacheka, au sio? Pugi anaweka picha na watoto wake wanakopi, na pia mama dogo anazungumzia Tanasha ameweka video akiwa na NJ wakiwa wanacheka, alafu anasema kwamba alafu baadaye anakuja kuomba pesa. Mwingine sema yes, you needed to see how Zuchu and Advo were celebrating. I feel so bad. Zuchu said she has because he deleted Nasibu photos. Kwamba anazungumzia na Tanasha kwamba huyu Zuchu ni Tanasha na huyu Advo ni Hamisa. Kwa hiyo wanafurahia sana na always wamesema wako happy kwa sababu wameweza kufuta picha ya Nasibu's photo. So ndio hivyo. Mwingine sema ila wanaume ona huo mdomo wa Hamisa. Mwingine sema hawa wamesha lost, hawana issue mjini, na mshukuru Mungu Zari wangu alijiondokea na kufanya maisha yake. Zari ni level nyingine kabisa, hawa waendelee kudanga, hawana jipya. Kwa hiyo mambo mengi sana watu wameweza kuongea hapa, ngo niishie hapo. Kwa hiyo ndio issue ambayo imetokea kwamba team Zari ni kama Zari tu, na amesema kwamba leo mnafurahi lakini kesho mtakuja kuomba hela kwa Diamond, hamtapata chochote. Je, unahisi kwamba Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto leo hii wanaomba msaada afu kesho watanyimwa? Je, kweli inawezekana? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, lakini pia nashukuru sana ambaye wewe unaifuatilia habari ndani ya Mtoto Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu ile kwa subscribe, lakini pia kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.